Wanaangamia kwa kukosa kupewa maadili na wazazi. Mama kila wakati amkapo kukikucha na bagi yake tu anakimbia kazini, amesahau maadili ya mtoto wake msichana. Unapata wasichana wanaenda up to wanamesi, wanapata mimba, mtoto anakuwa an extent kwa sababu hajapata maadili, anapata mimba mpaka anatoa mimba, nataka kumuua. Mzazi anajua hiyo wakati mtoto anataka kutoa mimba, hii muda yote hajakuwa na muda wa kufunza mtoto wake maadili, jinsi ya kuishi. Wakati anapofua manguo akifanya usafi ndani ya nyumba yake, nafaa umuongeleshe huyo msichana wako kuhusu maisha ya sasa, vile wasichana wanafaa waishi. Msichana akienda mahali, muulize unaenda wapi, unaenda kufanya nini, unaenda kukua na nani, na utarudi saa ngapi. Hakikisha umepiga simu kwa ule rafiki yake ambaye anaenda huko, ama kwa mama yake, ujue anaenda huko ama anaenda maziara zake za pilika pilika za hapa na pale. Wasichana wetu wanaangamia kwa kukosa maadili, kukosa kuongeleshwa, sababu ni viumbe dhaifu, na wanaume nao wametake advantage ya kutuharibia watoto wetu wasichana. We mama ambaye uko ndani ya nyumba yako, usisahau kuongelesha msichana wako ukuchapo, uamkapo, uendapo, unaporudi nyumbani mwako. Hakikisha umeongelesha msichana wako before, kabla alale. Alifanya homework? Ni nini changamoto alipitia hapo nyumbani wakati ulimwacha akienda shuleni? Ni nini alikutana nacho? Umwambie if you meet with a stranger, akikuongelesha ama akikutuga usikubali. Akikupea kitu kama sweet ama kuanza kukutongoza usikubali. Mkataze na ukimbie na aripoti kwa mwalimu. Hata mwalimu akimwongelesha vibaya ama yule ambao wanawashika private parts, nafaa kuambia, ukuwe open with your girl. Mweleze jinsi maisha watu wanapoishi, ndiposa ajue kupata mwelekeo. Usipompatia mwelekeo, atapata wapi mwelekeo? Watoto wetu wasichana wanaangamia kosa maadili.